Baada ya kujizolea kura 16 katika uchaguzi wa mwakilishi wa majaji wa mahakama ya rufaa katika tume ya huduma za mahakama JSC, Jaji Mohamed Warsame alikuwa akisubiri tu kuteuliwa na kuapishwa ili aanze kuchapa kazi. Hata hivyo, karani wa bunge la kitaifa Micheal Sialai katika ilani iliyochapishwa kwenye vyombo vya habari alimwagiza Warsame kufika mbele ya kamati ya sheria ili kupigwa msasa. Lakini tume ya JSC chini ya uongozi wa Jaji Mkuu David Maraga kupitia kwa msajili wa mahakama Anne Amadi ikamjibu Sialai na kusisitiza bunge halina jukumu lolote katika uteuzi wa wawakilishi wa majaji katika tume hiyo. Ingawa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alidinda kuligusia swala hilo, duru zimedokeza kuwa bunge litamwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua kumshauri asiuidhinishe uteuzi wa Warsame iwapo atadinda kupigwa darubini na bunge kwa mujibu wa kipengee 250 cha katiba. Jaji Paul Kihara Kariuki anayesubiri kuidhinishwa kama mwanasheria mkuu akiunga mkono kauli ya Warsame kupekuliwa na bunge.
Because that is the only way that the public, through yourselves, would have an opportunity of vetting the person who is nominated, as you are now doing with me.
Chama cha wanasheria nchini LSK kupitia kwa wakili wake Lempasu Yanka kimewasilisha kesi katika mahakama kuu kutaka bunge lizuiwe kumhoji Jaji Warsame.
My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston.
Huku haya yakijiri, wabunge wa bunge la 11 waliotemwa na wenzao waliohudumu katika vikao vya awali vya bunge wamebuni chama cha kushughulikia maslahi yao. Hii ni pamoja na bima ya afya ya NHIF iitwayo Platinum iliyozinduliwa leo.
The cover between NHIF and the association will see the members covered to a tune of 7.5 million Kenya shillings 300 for inpatient and outpatient services respectively.
I had to leave a little girl in Kingston town.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.